Hapa Kikuyu, na hapa tunahuzunika kwa sababu kuna kizanga cha moto kilitokea jana na tukapoteza mtoto mmoja na nyumba 18 zikachomeka na kuna maboma 18 ambao watu walilala nje. Na mimi naomba watu wajitokeze tukuje tusaidiane na hizi familia tu, kwa sababu wengine hata pesa zilichomeka, na ili tuwasaidie wapate mahali pa kulala, watoto wapate chakula. Na pia ni changamoto kwa county government ya Kiambu tuhakikisha ya kwamba tumeleta magari za kuzima moto na disaster response ikuwe top notch, kwa sababu hiyo ni shida moja tuliona jana. Tunaomba tu sisi tuendelee kushikana na wazazi pia tunawahimiza wahakikishe watoto hawajaachwa kwa maboma peke yao.
Magari za moto kama zingekuwa karibu, hiyo moto haingeendelea, ingekuwa imezima kama ingekuwa inatoka karibu. Lakini hapa ni Kikuyu, kutoka Kiambu ni kilomita kadhaa. Kitambo ikuje, hata kama kuna jam, moto tayari itakuwa imewaka sana.
Asante. Unaitwa?
Naitwa Danson.
Alikuwa ametoa hizi vitu mabati, ndio saa hiyo ndio walipata mtoto. Na venye walipata mtoto watu walianza kupiga nduru. Juu hakuna mtu alikuwa anatarajia kuko na mtoto. Wakapiga nduru na mtoto wakachukuliwa na tukamweka hapa hivi. Na ni vizuri tulingoja mpaka askari wakakuja na mtoto akachukuliwa. Maji tulikuwa tunaenda kutafuta mbali. Juu by the way hapa ni jirani hapa kwetu sisi tunanga maji. Hapa kwa jirani hapa kwa mwenyewe kukuwa na maji. Maji ilikuwa imepotea kitambo. Sasa kukuwa na maji. Maji tulikuwa tunaendea mbali. Mbali tunakuja na mandoo tunakuja tunasima.